Kisha naongea na waziri wa maji, hiyo project iharakishwe, na kama itachelewa alete pesa kidogo, 15,000, milioni 15, tuweke borehole hapa na tuweke solar, tukingojea hiyo phase 2 iweze ikuje ndio isaidie, na ikiwekwa hapa shule itasaidia also local community ili town tunajenga manyumba ya kifahari hapo karibu na Prisons Land ya kifahari. Hapa kwa hii constituency wenu tunajenga markets huko Kwanza na hapo Kapkoi. Kuna markets za Sibanga, Kiminini, Kolo Border. Hizo zote kuna housing projects na kuna markets katika sehemu hizo zote. Pia tuko na market kubwa pale town. Wakati tuliingia kwa serikali 2022, Mheshimiwa Rais aliniambia ile market yenye iko town tumalize haraka kwa sababu ilikuwa financed na road project ile ya Swamp, na tukasukuma ikabaki kidogo. Juzi tulipokuwa na mkutano ya hiyo viongozi, Rais ame give orders imalizwe mpaka itumiwe na wamama hivi karibuni, ile market yenye iko Kitale town, kwa sababu tunataka watu wetu wapate nafasi ya kimaendeleo, wasonge mbele. Kuna mambo mengi yanaendelea hapa Trans Nzoia, mambo ya maendeleo. Nyinyi ni beneficiaries kubwa ya mambo ya agriculture ile rais alipunguza. Msisahau watu wa Trans Nzoia kwamba tulikuwa tunanunua fertilizer 7000 until this government ikakuja ofisi ndio tunanunua 2500. Ingawa tuko na changamoto mwaka huu ya mvua, lakini kwa miaka hizi zote na kusonga hapa mbele, at least ile prices ya farm inputs ilipunguzwa na hii serikali kusaidia wananchi waweze wakasonga mbele. Kuna mambo mengi ningeweza kusema hapa, but I want to assure watu wa Trans Nzoia tusipotoshwe na siasa duni. Nimesikia viongozi wenu wengine wameingia siasa ya ukabila, ya kuambia huyu ni wa kabila hii, kabila yetu ni hii. Siasa hiyo duni haiwezi tusaidia. Sisi wote ni wana Trans Nzoia, na haswa sisi ambao ni Wakristo hapa, lazima tujenge msingi ya Kikristo katika jamii. Matendo yetu na matamshi yetu lazima iambatane na imani yetu. Tusiwe wale ambao wanafika Jumapili wanasema Bwana Bwana, lakini when it matters most in the course of the week we are consumers of hatred na watu wa kugawa watu. Mimi nataka niwaambie watu wa Trans Nzoia, tushikane pamoja tu support Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ako na maono mazuri kwetu. Pia yeye ameweka maendeleo ya kutosha na ako na report card ya kuweza kuleta katika Trans Nzoia na kusema hii ni baadhi ya mambo ambayo niliambia Wakenya nitafanya bottom up economic transformation, na haya ndiyo mambo ambayo nimefanya. Kiongozi
Aweze akachaguliwa kulingana na matendo yake. Tusiingie katika siasa ya uongozi yenye tuna incite watu kwa msingi ya kikabila.
Ili mwishowe watu wanapiga kura wanajiuliza, na ni kweli tulikuwa tumepinga yule bwana kwa sababu gani? Kwa sababu if you are considering matters development, the record of President William Samoei Ruto is very clear. I have confidence from where I stand as your Minister for Security and a person who has access to information. I know what is happening across the country. I am confident that President William Samoei Ruto will receive again an overwhelming endorsement by the people of Kenya to serve another term so that this transformation yenye inaendelea inaweza songa mbele. Na naongea nikisema kwamba hakuna serikali imefanya ile serikali hii imefanya kwa miaka 3, jameni, miaka 4. In 4 years we have done record projects. Mambo ya stadiums, mambo ya mahospitali, mambo ya barabara, mambo ya housing, reforms ya health, reforms ya education. Ukiona hata hapa kwanza TTC hapa TTI tunajenga hostels pale, na hostels zinajengwa kwa TTI ile yenye iko town Kitale TTI na mengine. Mheshimiwa Rais amejaribu kwa muda mfupi, lakini yenye amefanya vizuri zaidi ni ameweka bidii kuunganisha Wakenya. Ukiona yule bwana ambaye ni kuhani ya ukabila na mtu wa kutenganisha ndugu, ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana, ukiona anapinga rais, Hapingi rais kwa sababu ya ati hakuna maendeleo. Maendeleo Nyeri inaendelea kama vile inaendelea hapa Kitale. Maendeleo Murang'a inaendelea kama vile inaendelea Mombasa. Maendeleo Kisumu inaendelea kama iko Kirinyaga. Ile pingamizi ya yule kuhani wa ukabila, shida yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alinyosha mkono ya undugu na urafiki kuleta Wakenya pamoja wafanye kazi kwa meza moja. Na hiyo tu ndio imekasirisha wale wamezoea kufanya siasa ya us versus them, ya kufanya siasa ya absolutism, ya kusema mwenye ameshinda atapata maendeleo na mwenye ameshindwa atakaa nje. Mheshimiwa Rais ameweka msingi tofauti ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa haitaangalia vile watu wamepiga kura ama kabila ama sehemu, ya kuleta Wakenya pamoja. Mngetaka hiyo ikuwe ndio msingi ya taifa letu? If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. But his competitors are led by the father of violence and tribalism, of division, people who want to divide the country, who hate every Kenyan to sit, all Kenyans to sit on the table and negotiate development, equitable development across the country. It is like day and night. The difference between this administration and its competitors is like day and night. And I say, and I dare say, being here in Trans Nzoia, looking at the programs that this government is implementing, I am confident that the people of Kenya is going to choose day and they will never choose darkness. No matter how, sometimes mkisikia hapa kidogo nini imefanyika hapa pale na hapa, watu wengi wanakufa moyo, wanasema pengine hii itafanyika. I want to tell you, ndugu zangu wana Trans Nzoia, watu wa nyumbani hapa, Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho. Atashinda kwa wingi sana na atashinda na nyinyi. Mtapitisha rais? Kweli kweli? Wangapi wanasema namna hiyo? Wacha nione. Sasa hawa ndio wadosi, wadosi wa rais, wenye wanajua ukweli, wenye hawajavurukwa na ukabila na chuki na tofauti zenye hazina misingi. Mimi nataka nisisitize hapa, kama tunataka kudumisha amani katika taifa letu, inaanza na matamshi yale ambayo tunatumia. Mimi nataka nishukuru sana kwa sababu Wakenya wengi wamekataa mambo ya ukabila na matamshi mbaya. Wale ambao walikuwa wanafanya siasa juzi, hata upande ya Ol Kalou, matamshi yalikuwa ya ukabila, uchochezi, ugawanyiko, ati wewe utafanya hiyo ikuwe msingi ya kupigiwa kura. Na ukishapigiwa kura, so what after that? After that, Kenyans will want water. Watataka maji, watataka barabara, watataka uongozi bora. Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya. And I must say this, you can do all kind of gymnastics. Ukitafuta kura, utusi watu, ulete ukabila, ufanye nini, na ukipita unakaa hapo unashangaa, sasa nitafanyia nini hii kiti? Let us choose wisely our leadership, knowing that what is important is what is being delivered to the people of Kenya. Na watu wengine wanapiga sana idara ya polisi. Oh, polisi walishindwa kufanya hii, kulikuwa na vita pale, kulikuwa na kushindana ambayo kuna watu walipigwa na nini, lakini wananyosha kidole kwa polisi, lakini hawajiulizi wao wenyewe maswali. Kwanza, ile imeleta uhasama kwa Ol Kalou na sehemu zingine, kwanza ni matamshi mabaya ambayo yanatoka midomo ya viongozi na wale wanajiita viongozi, uchochezi ya ukabila na matamshi ya matusi ndio inapeleka ile temperatures kwenda juu ya utofauti. I want to tell politicians and political leaders, please cool down. Cool down, chill. Kenya is not going anywhere. You don't have to burn our country just to win one seat. You don't have to burn a whole community. Even if when there are problems in a society, you don't have to cause, if you have a problem you are trying to solve in your family. Hata kwa nyumba yako, kama ukipata nyumba yako iko na shida, iko na panya, utachoma nyumba yote? Sa afadhali kuishi na panya kuliko kuchoma nyumba yote. Ama namna gani?
Na wakati unaonya fanya unatafuta rat and rat ama mtego, ama fukuze na fimbo, lakini wewe sema tuchome hii nyumba tujenge ingine kwa sababu kuna panya imepotelea hapa juu. No. So as a matter of fact, don't burn our country because you are chasing a small, small favors here and there na your ego. This nation is more greater and bigger than all of us. Na ningependa, naona DIG Masengeli yako hapa. Huyu kijana yenu amefanya kazi mzuri sana kwa National Police Service pamoja na IG na DIG Langat. Na pigieni yeye makofi. Tulikuwa na shida hapa town, si ndio? Na hapa Matisi. Si tumekuwa na shida hapo? Ni kama nyinyi ndio mlikuwa pale. Lakini mlisikia habari? Mlisikia hiyo habari? Hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa kionjo. Sasa hao watu wenye wanahangaisha wamama, wanafanya wizi, wanahangaisha watu kwa manyumba yao, mambo ya kuibia watu na robberies kwa hii Trans Nzoia, waambie hao wasahau kama vile walisahau titi la mama yao. Tunakuja tena round 2, na tukipata watu ambao wanaelekeza kuumiza wananchi, robberies yenye imekuwa ikifanyika hapo, watachukuliwa hatua kali sana, na hatujali wewe uko mrengo gani ya kisiasa. Sisi tunafurahi. Nilikuja Kitale town juzi, wamama walinisalimia na kushukuru sana, wakasema sasa tunaweza kaa hata soko mpaka saa 1 jioni. Sasa tunataka kunyorosha kidogo ndio mkae mpaka saa 4 usiku, ikiwe kila mtu anatembea kwa hii town kwa njia ambayo inafaa. We cannot allow goons and gangs to take over our towns. What we did here in Kitale, tutafanya kwa sehemu zote za Kenya, huko Bungoma, huko Kakamega, huko Kisumu, huko Migori, huko Nairobi, huko Nakuru, huko Nyeri, huko Murang'a, huko sehemu za Machakos na sehemu zingine ambazo wananchi wanasumbuliwa na magangs na goons. We are going to become very ruthless the way we did it in Kitale here, and we are moving progressively to make sure that the country is saved from these criminals who want to take over our urban areas. Pia kuna watu wameniuliza maswali mingi sana kusema, oh, kulikuwa na watu walionekana huko Ol Kalou walikuwa wanaleta vurugu, walikuwa nani? Mimi nataka nitangaze kwa taifa ya kwamba DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Mwisho watakapomaliza, ule DPP atapelekewa file na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Mimi nataka kuwaomba Wakenya, kuliko tu kusema kwa mdomo, mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeane habari hiyo. Mtu mwenye ameumizwa, mtu anajua mtu mwenye ameumizwa, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Tuache mambo ya kuongea kwa mdomo. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya ati wamama walibakwa 68. Sasa tuache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements, tupelekee wao wakora kama wapo katika hatua ya kisheria. I am saying that regarding the allegation that there were persons who were causing havoc during the last by-elections, I want to tell the nation that the DCI has already opened a file. Investigations is ongoing. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution. As it stands now, all Kenyans who have complaints, who witnessed any of those acts, beyond just seeing them on camera, it's important to have proper witnesses record a statement with DCI so that proper action is taken to make sure that this nation is safe. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo.
Najua kwamba tulikuja kuchanga na huyu Alan Chesang, wazazi wetu walikuwa kanisa moja. His late father was also a pastor in the same church. Na kwa hivyo, so unaona hata Alan vile anakaa, hata kama hajui kuhubiri anakaanga tu kama kapasta, hata vile anatembea. Yeah, so nataka sasa aanze kukaa kama pastor, si ndio? Pia nimetumwa hapa, nataka kumwambia pongezi kwa kusupport yeye, muendelee kumsupport Alan ili aendelee kutumikia nyinyi vile alifanya juzi na mambo ya vijana. Alikuja akanisumbua, nikatoa mchango yangu, nasikia ile harambee ilienda vizuri. Pia tuko na mheshimiwa hapa, Mheshimiwa Lilian Siyoi alinituma na salamu zake. Mnazipokea? Mnazipokea salamu zake? Alienda safari ya official duty out of the country, lakini vile msemaji yake alisema hapa, ametuma pia mchango wake ambayo tutaupokea hivi karibuni. Pia ni mama ambaye anaweka bidii na tumsaidie, tumshike mkono, aendelee kutumikia nyinyi. Hao viongozi, they still have one year. Mnajua Mheshimiwa Pukose ni ndugu yetu, ni experienced, ni senior. Niliingia bunge na yeye 2013 na anaendelea na kazi nzuri. Mheshimiwa wa Kiminini, Kakai Bisau pia anafanya kazi mzuri sana kwa Kiminini na anajikaza, na akijikaza huko Kiminini pia anajikaza kwa mambo ya mpira na kuempower vijana. Mimi nakumwambia pongezi, hiyo timu yako imeingia sasa kwa Super League na kuombea vijana wako wasonge mbele wafike mbali zaidi. Viongozi hao wote tunafanya kazi na hawa. Mnajua Mheshimiwa Sing'oei, mnapenda yeye? Mnapenda pia Sing'oei? Unajua alipewa kazi ngumu. Kazi yake ni kutengeneza uhusiano mzuri ya Kenya kwa dunia mzima. So saa zingine hiyo inamtoa yeye kutoka hapa. So wakati hayuko hapa, kwanza mimi ndio niko. Sawa sawa? Mkiwa na jambo mnaniita nikuje nifanye. Yeye akisaidia rais kwa Italy, anaenda New York, anaenda Tokyo, anaenda wapi, saa zingine anapigwa. Watu wanasema hatuoni PS hapa. Alipewa kazi ya kwenda nje. So mimi sasa nifanyie yeye hapa, si ndio? Ndio nikakubali nikuja hata hii harambee. Tulikuwa na yeye juzi na rais. Hii barabara yenye inafanywa hii ya Maridadi, tukiwa pamoja kama viongozi wote, yeye pia alikuwa anasukuma. Siku hiyo ndio aliwacha kwenda safari, aliambia rais huwezi panda ndege mpaka tumalizane na hii mambo ya hii barabara. Na mimi leo amefurahi sana, ameniambia vile amesikia contractor amepatikana, at least akikuja nyumbani atakuwa anakuja na heshima kwa sababu ni nyumbani kwake hapa. Mnapenda PS wenu? Kwa nini hamsemi ya kutosha? Mnapenda yeye? Kama hampendi yeye sitatoa pesa. Nitoe ama nisitoe? Pigia yeye makofi pia Sing'oei. Hiyo ni ndugu yangu, alinishika mkono nikiwa mdogo, nikiwa university. Hata siku nyingine alinilipia ticket ya kwenda kusoma huko abroad. Sasa kila siku sina amani, akiwa na kitu tu akisema kuja, mimi nakimbia, kwa sababu wakati nilikuwa hustler alinishika mkono. So nitalipa tu deni kwa hii maisha yote, hakuna vile nitawaachilia yeye. Kwa hivyo mimi nataka kusema tuko pamoja. Mheshimiwa nani? Kaza si namna hiyo? Na mwingine anaitwa nani? Kitur, ako wapi? Anajikaza pia. Nakaa Kitur hiyo ni kona yake pale. Mnataka hao wawili watembee pamoja kwa upande ya serikali, watembee mpaka nyinyi muwapange kwa hapa mbele, si ndio? Na watembee kwa umoja na amani na nini, wakitafuta. Na wale wengine wenye walisimama kwa hapa wakaongea, na wale wanaomba MCAs na wengine wote tutawasupport. Na mtu asiende kando, tuende wote pamoja ili tuhakikishe mambo imesonga mbele. Mungu awabariki, Mungu awapatie neema